Tracking the policy implementation by respective member states.
Na shirika la maendeleo ya viwanda la Umoja wa Mataifa UNIDO limeanzisha juhudi za kusaidia biashara changa ambazo zinazoongozwa na wanawake katika mnyororo wa thamani wa kahawa ili kuimarisha uongezaji thamani na vilevile uuzaji wa mazao yao kwa lengo la kupata bei bora katika soko. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya kwanza ya siku ya kimataifa ya wanawake katika sekta ya viwanda hapa jijini Nairobi, mwakilishi wa UNIDO hapa nchini Tali Einav amebainisha kuwa wanawake hapa nchini wanaendelea kuchukua nafasi za uongozi katika sekta ya kahawa, wakivunja vikwazo katika tasnia ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikitawaliwa na wanaume.
Coffee sector is a very good example for the women in industry day, where women should chart the future of industry, because so many women are involved in coffee, but always in the labor-intensive, jua kali and low levels.
And really take advantage of the coffee value chain. And not just in terms of the traditional areas, roasting, packaging, barista, and so on, although those are very important. There are many ways where you can valorize coffee, use coffee byproducts, or use coffee in ways that create value that are not standard.
With 55% of Kenyan exports of coffee going into the European Union, it's quite important for us to see how then do we get women to participate and actually start getting their produce into the EU.
For the young people out there who are struggling with unemployment, like I said, I went to the university, but when I came back, I finished my university, there was still no work, so I had to create something for myself. That idea that you have out there and you're still maybe feeling afraid, you don't know how to start, what I can tell you, just begin. Do not be afraid, just begin.
Barabara kabisa, unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri mtazamaji. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu, ikiwa leo ni siku ya Jumatano, bila shaka tunaangazia masuala ya afya, na leo tutajadili tatizo la akili, yani afya ya akili, changamoto zake, visababishi, na je, kuna tiba ambayo inaweza saidia wagonjwa ambao watakaokuwa labda wanaathiriwa. Usiende mbali, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.